Malizia hii kipindi cha mahubiri madogo ya asubuhi, kuna watu watamalizia wakiwa kama jua. Amen. Jua linawaka na hakuna mtu anaweza zima. Amen. Yesu. Tunaweza taka kuzima hii stima hii zote zimataa inawaka, tunaenda kwa switch, unaweza zima. Zamani tulikuwa tunatumia ile kataa ya nyitira, ukitaka kuzima ulikuwa unafanya nini? Na mna hewa mpaka inanifikia hapa. Kama ni kachai kale watu wamekunywa. Jina la Bwana liinuliwe. Ulikuwa unakazima, maana una strategy ya kuzima, lakini lile jua la mbinguni nani anaweza zima? Hallelujah. I want to prophesy to somebody ya kwamba Mungu anapoangamiza na kuondoa maadui walio wa Mungu na hata safana njia yako, kuna watu watafanywa kama jua. Itajulikana ya kwamba huyo mtu alikuwa katika giza, lakini sasa ni jua. Jua haiwezi kuzimika. Pastor Maingi, wanaweza jaribu lakini haiwezi. Stima unaweza zima. Alikuwa ni mũndũ ũngĩhutĩrio mũndũ, ona ũngĩhutia switch ũngĩhota kũhoria. Hata ukijaribu hata kidogo uguze switch ya jua, haiko hapa, iko na the owner. Naongea na watu wako maposto, watu wetu walio nje ya nchi. Haleluya. Kikundi chote cha diaspora wetu, ya kwamba Mungu wa mbinguni anabadilisha maadui, akiwaondoa anaachilia watu wanakaa kama jua ambao haiwezi kuzimika. Ukiwa barabarani tu unaonekana wewe unakaa jua, haiwezi. Yani switch yake unaweza sahau na mambo yote, lakini switch ya jua haiko hapa duniani, iko na yule aliye juu na anajua. Amen. Siku hizi kuna remote ya mataa, unaweza control ile mwangaza unataka. Unaweza control ile mwangaza you need it. Lakini Mungu wakati wake wa mashua akikufanya taa, wakufanya jua lake Mwenyezi Mungu, hakuna remote. Hakuna remote. Mwezi wa 11 na Disemba, Ark of Apostle na wageni ambao wametutembelea, Bwana akawafanya jua na hakuna remote ambayo itapima mwangaza, ambayo itapima chagua jua usiku na mchana. Akazidi akasema maneno haya ya kwamba na amani ikapatikana katika nchi ile, the peace of God. Yaani amani ya Mungu wa mbinguni ambayo haikuweko ikapatikana. Sasa Daudi naye anasema ya kwamba maadui thũ ciaku nĩciambararĩtie mĩtwe. Hivyo ndivyo Daudi anavyosema katika Psalms 83, wameinua vichwa vyao. Wameinua Januari, sasa mwezi wa 11, vichwa vyao zile wameinua waziweke chini. Kwa watu wa Mungu, kwa nchi ya Kenya, kwa kanisa la Bwana, yeye ambaye anaweza, haleluya, atutume tu ijulikane na zote ambazo zimeinuliwa vichwa ziweze kuwekwa chini. Vichwa zote zimeinuliwa. Na akamwambia Mungu ya kwamba usinyamaze. Hey, yeah. Wale wanaandika haleluya, Ngai ndũgakire, hata usistarehe na usinyamaze. Oi, asinyamaze wakati kama hii ndagagũkirĩre. Mnaweza nyamaziwa na mtu, eh? Mnaweza salimia mtu barabarani na mmekutana na yeye na mko mmekosana, lakini kwa sababu kuna roho imeingia anyama akunyamazie kotare wakirirwo, eh? Kotare wakirirwo. Kuna watu wengi wamenyamazia watu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuwa kanisa hii, lakini nashangaga sana, tunakutana na mtu na sina shida na yeye, lakini ananyamaza. Haleluya. Baba wetu asinyamaze. Unajua wakati ananyamaza kuna kuwaga na changamoto.
Naomba Mungu wa mbinguni asiwanyamazie na hata mimi asininyamazie. Ariko no wire Ngai tu ndukangirire Ngai. Mahali kumebakisha hiyo miezi michache tu imebaki ama siku chache tukamilishe 2024. Ngai ndũgakũkirĩre. Arie kiugo kĩmwe tu. Na Baba asikunyamazie na hata sisi asije akatunyamazia. Wacha niende haraka. Haleluya. Wameinua vichwa vyao juu ya watu na kuwafanya hila na kushauriana. Namba 2, kushauriana. Yaani hao maadui ambao walionekana na Debora, maadui wa Mungu, Daudi anasema ya kwamba sasa wanashauriana, their agendas, wanashauriana mmoja na mwingine. Na Baba wetu amalize kila mashauriano. Mahali ambapo kuna kusanyiko na mikutano ambao ni ya kushauriana kwa mabaya, itawanyike katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hiyo mashauri yasifikanie maishani mwako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Anasema ya kwamba na wanashauriana kwa moyo mmoja, yani many emwe, they are together. Thũ cia Ngai nĩcio thũ ciaku. Kama unaweza kuwa na rafiki ya adui wa Mungu, si unisikize tu, hebu achane na vitabu Bible kidogo. Kama unaweza kuwa nashirikiana na adui wa Mungu, wapinga Kristo, unajua saa hii hawaonekanagi ya kwamba ni wapinga Kristo. Ni kile ambacho kiko ndani, kile ambacho kiko ndani yao. Na ukishikiliana na yeye na muwe kitu kimoja, utahesabika kuwa nini? Adui wa Mungu. So ni wakati mzuri sana wa kujiangalia majira haya na inayokuja, usishirikiane na adui ambao ni wa Mungu wa mbinguni. Maana amesema ya kwamba wanashauriana kwa moyo mmoja juu wanafanya agano. Kama kuna mahali ambapo panaweka uoga ya kwamba sio kushauriana tu, wanafanya agano. Nataka nimalize na hiyo. Wanafanya agano. Yaani wanaweka agano. Huyu hata kufika hapo hatafika. Wanaweka na maagano. Maagano ni mahali ambapo unaweza kata mtu kidole, ukunywe hiyo damu yake na yakunywe, na mwekanie maagano ya kwamba hautaongea ile maneno. Karendo igana gũkũ ndĩrahunjĩria maririe ndeto handũ na makĩra na ndũkanareke maitũ wa kĩgongona amenye we menye no igakinyĩra baba witũ. Mkaweka maagano mahali tu ti inyuĩ, na mkamalizana vizuri na ndukanarie. Lakini siku moja ukiwa na furaha ukenete ũguo ukenete ukenete uga Ngai nani aranjĩraga. Na ni maagano mlikuwa mmekula. Na hiyo maagano maana si mazuri, haiwezi enda mahali. So wanashauriana na wanaweka maagano. Nataka kumaliza na kusema kuna watu wameweka maagano Disemba kuwe na maajali, lakini na sisi tunabadilisha. Tunasema hakuna vi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano ambayo imewekwa ya kwamba hautaenda mahali, lakini maagano hiyo waliposhauriana, Baba alisikia. Baba alisikia. Kamaliza na kusema 18, wajue ya kuwa wewe uitwae jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu sana. Nasema hakuna mashauri ambayo imepangwa juu yenu itakaofaulu, ya kwamba hakuna maagano ambayo itaendelea na maadui wa Mungu waweze kuangamia. Kasema ya kwamba wajue wewe ndiwe nani? Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote. Yaani hakuna mwingine aliye juu. Gũtirĩ ũngĩ, ni yeye tu. Ni yeye tu. Na hiyo maagano tunaicancel. Wale wamekamata wamejua kile ambacho nilikuwa ninanena, ya kwamba siku za mwisho za mwaka kuna kuwa na target nyingi sana. But maadui wa Mungu ndio maadui wako, hawatakushinda. Guza mtu mwambie nitakuwa kama jua. Nitawachoma. Amina. Yaani Wakiwa kwa mkutano hapo nje wakiwa wanaongea, ukipita hapo unakuwa kama jua inawachoma, wananyamaza. Haleluya. Unakumbuka ile kajua ka saa 8, hata ukijaribu kukaota hauwezaji. Unakaaga kidole kwa kivuli kidogo na kajua. Hivyo ndivyo utakavyowachoma, maana wewe ni jua. Na wakijaribu kuizima, alipokuwa ndo maranyita wega. Na kijaribu kuzimwa switch, wakienda switch moja ya kuzimana ni maombi. Kuna watu wanazoea kwenda maombi kuzima wale wengine. Baba, angalia hiyo kioo ako nayo, amekuwa akituona sana. Eh? Shida moja ya kuzimana, si ujiangalilie tu mtu mwambie na kuombea usio wa kuzimana. Usitafute switch. Eh? Unakuta mtu anapapasa papasa, anasema ya kwamba huyo tukimgonga hapa tukigosha tungimugutha kasho ingi ndangigosha ringi. Sinimalize wapendwa, utakuwa jua ambayo mtu atajaribu kuzima. Haleluya! Na hata Mungu wa mbinguni atubariki na vitu zinakaa jua. Mtu akiangalia naona tu nakaa kumeremeta, maana hauzimiki. In Jesus name. In Jesus mighty name. Baada ya kutenganishwa na kuondolewa watesi na maadui, watu wako maposto wafanywe jua, hata watoto wetu na nyumbani mwetu. May God bless you so much. Na ijulikane, andika hii kitu ambacho kitatusaidia ijulikane. Watch yourself. Watch. Jiangalie sawa sawa. Amen. Kuna mtu leo amejiangalia na kioo. Kwa nini? Oh. So kuna vioo kwa nyumba za watu wa Mungu. Okay. Si leo vizuri leo nikwambie hata mbele ya mfalme wa Mungu kuna kuwaga na kioo. Ni kuli roho wa Ngai ni gicicio. Ni gicicio kionaga. Amen. Hata ukiwa smart ukiwa kwa hiyo kioo unapinduka. Si unajiangalia sawa sawa? Hata yeye Roho wa Mungu ambao tulisaidiwa na Mungu ni kioo. Watch yourself. Watch your step. Kama unataka kuwa jua na maadui wetu waweze kusambaratika, watch your steps. Paulo akasema ya kwamba jiangalie, kwa sababu yule ambaye amesimama anaweza kaanguka. Watch yourself. Hallelujah. Hata December, unajua inafikaga mwezi wa 11 ngoro yakwa ĩkanjia kũgĩa kĩeha, no nĩ nderire Ngai ahe thayũ, kwa sababu sasa manusura ni wale tutapatana Januari. Kuna Mungu wa kutoka Januari mpaka mahali tumefika sasa. Sasa Baba, hapa ni mimi na wewe, nilienda gũcokeria ngatho. Kwa hivyo utakosa mtu kanisani, nitaangalia sana mwezi na ingine. Sunday kadhaa hautamuona, maana sasa anajipanga vizuri ile ameweka emukakunjura rikiria tũrimũ tũrĩa twa December. Simvunje muilete katika kanisa. Amina. Nimesema ni mahali ambapo ni hatari. Eh? Kuna wokovu wa Januari mpaka mwezi wa Januari tunakutaga na manusura. Baba, unanielewa vile kulikuwa. Kama sio hao waliniita singeanguka, lakini ni wewe ulijipeleka na miguu yako. Januari hatuna manusura hapa. Amen. Na unawajuaga tu kwa sura, maana hata imeni yake na kuchangamka kwingine, lakini ni kwa kujificha. Murugi nĩũkire. Arogocwo Yesu. Watch yourself. Jiangalie sawa. Sio mahali popote utaitwa utaenda. Hiyo tutaongea siku nyingine. Maana tunaenda kuongea mambo ya ujasiri. Number 2, fear God. The fear of God is the beginning of wisdom. Kama kuna maadui ambao tutashinda na kuwashinda mama yetu Mama Shiko, it is the fear of God. Amina. Ni Bible study niguzie mtu. Mimi si mwalimu.
Mimi hata nikisimama hapo huwezi sikia kama nikisema kama Miriam. Siwezi. Siwezi jifanya mimi ni Bible study lakini nakaa nahubiri. Mwambie mtu ya kwamba fear God. Ukimwogopa Mungu, jua la wema, jua la haki litakuangazia na hautazimwa. Upendo tumezimazimwa ni time sina. Ukienda ka hoteli, mama yangu, kuna watu wanajuaga ka switch mahali kako. Ni moyo na mathiaga. No huku gutire mwimbaji yule si alizimwa, sasa si amerejeshwa tena. Mungu wetu wa mbinguni ambaye anajua na anaweza kila jambo, hata waende kwa switch, hakuna kuzimika. Hakuna kuzimika. Na naongea spiritual kwa yule ambaye ananikamata sawa sawa, ya kwamba switch zitatafutwa, lakini amen. Naendelea, naenda kutangaza na nitaanza na kutangaza na harusi. Kwa tangia wakati Miriam alitangaza harusi na mzee wake, najua kuna watesi tu mahali walikuwa wanatafuta switch. Na hata sasa hivi wanatafuta iruga-inĩ, nguo-inĩ, arũgamĩrĩri maikĩrio roho wa Saũlũ wa kũgũrũka, nguo nĩ iriganĩire. Ninawajua sasa ni wengi sana wa Kenya wako hapa, wako wanatafuta ka switch mahali na wega fail. But God Almighty, Mungu wa mbingu ni Mungu mkuu sana. Hallelujah. Na madada, switch zimetafutwa sana. Hiyo miaka tumefungua madhabahu hii mwaka wetu wa 9. Kuanzia sasa na mwezi wa mwisho, ngojeeni muone matendo ya Mungu. Hawatatafuta switch, hawataona. Yaani Mungu atajaza upofu. Upofu juu yao. Switch zao za kiroho zikitafutwa no. In Jesus' mighty name. Fear God. And the last, kwa sababu ya muda, nilikuwa nimeandika trust in him. Just trust. Mwamini Mungu in every situation. Maadui, Daudi alisema katika Zaburi ni 3, wakikuja upande wa kulia na kushoto, hata wawe kikosi gani. Deuteronomy ikasema ya kwamba 28 watakuja na njia moja, watasambaratika na njia saba. My God, my God, hallelujah. They are being scattered today. Tasambaratika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Watch yourself, fear God, trust, mtumainie, maana umtumainio Bwana ni kama mlima ambao hautatingizika. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa leo si utasifu kama mtu ambaye amemaliziwa maadui na mtu ambaye atakuwa jua. Mtu ambaye atakuwa kama jua hakaagi kama ana baridi baridi, atang'aa na kung'arishwa na Bwana. Simama na miguu yako.